Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii baada ya mama mzazi wa Zuchu bana Bibi Khadija Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar kuwajibu mashabiki ambao wanasema ya kwamba Zuchu amechanganywa kimahusiano bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa haambiliki wala hasikiki juu ya hiki ambacho anakifanya kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mashabiki wamekuwa wakimuita Zuchu ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, lakini amekuwa akiendelea kumlazimisha Diamond ili wawe kimahusiano. Na ikumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bwana tulipewa taarifa kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu waliachana. Hii ni kutokana na kile ambacho alikifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kumpandisha mwanadada Sara na kusema kwamba Sara ndo mwanamke wa maisha yake, kwa maana kwamba asingekuwa Sara sidhani kama angeweza kuwa na mwanamke yeyote, kwa maana hakuna mwanamke ambaye alishawahi kumpenda kama alivyokuwa amempenda mwanadada Sara. Sasa baada ya hayo tuliona mwanadada Zuchu alireact na kutengeneza mazingira ya kuondoka bwana mkubwa Diamond na kuachia ujumbe kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika na mashabiki pamoja na familia yake ili kumdhalilisha mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli amechoka juu ya yale ambayo Diamond amekuwa akimfanyia na kusema kwamba ameamua kusign out kwenye mahusiano bwana mkubwa Diamond ili aende kuishi maisha yake, kwa maana kwamba ameenda kufunua ukurasa wake mpya wa maisha na kusema kwamba hatamani tena kurudiana bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya yote, kila mtu alikuwa akizungumza lake kutoka jamii, wengine wakihisi kwamba huenda ikawa labda hii ni trending na ni rumors tu ambazo wamezoea kuzitengeneza kwa sababu Wasafi hivi sasa wamekuwa wakiendeshwa na kiki ili waweze kuachia ngoma zao. Tuliona Diamond aliachia Koma Savana, watu wakaamini kwamba huenda ni kiki ambayo wamekuwa wakitengeneza ili Diamond aachie hii ngoma yake ijulikana kwa jina la Koma Savana. Lakini wengine wakasema kwamba wela bana, hiki ambacho kimetokea hivi sasa ni kitu cha kweli, kwa maana kwamba huu ugomvi wao sidhani kama wanaweza kupatana. Sasa baada ya yote tumeona siku ya juzi Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, Diamond aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ngoma mpya yeye na Zuchu inakuja hivi karibuni na kuandika chini kutagi ngoma, amini jina la ngoma jina kwa jina la. Sasa siku ya jana tuliona Wela bwana aliachia hiyo ngoma inajulikana kwa jina la na kusema kwamba hawataweza kuingiliwa katika mahusiano yao, kwa maana kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwaingilia katika mahusiano yao. Sasa baada ya kuonekana hayo bana, kukaibuka na maneno mengi mtandao wa kijamii, kila mtu alikuwa anazungumza lake juu ya haya na kusema kwamba Diamond bana na Zuchu bana wamekuwa wakitengeneza kiki ili kuendelea kufuatiliwa kwa mtandao wa kijamii, na baadhi ya mashabiki kusema kwamba ifike tu wakati ya kwamba sisi mashabiki nao pia tuchoke juu ya hizi kiki zao, kwa maana kwamba ni rahisi kumdanganya mtu siku moja, lakini ni kazi sana kumdanganya mtu siku zote, kwa maana kwamba ifike wakati sasa kwa hizi kiki ambazo wamekuwa wakizitengeneza Zuchu na Diamond, watu wazipuuze. Ndipo kama watazungumza kusema kwamba wamegombana tena, sidhani kama watu wataendelea kuwafuatilia juu ya haya ambayo yanaendelea. Sasa baada ya kuzungumza hayo, sasa tunaona siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, juu ya swali ambalo ameulizwa na mwandishi wa habari kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kusema kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu amekuwa wakitengeneza kiki ili kujipatia kipato na kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu amekuwa aking'ang'aniza kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu amekuwa akichanganywa kimapenzi na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Sasa mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa amemjibu moja ya mwandishi ambaye ameuliza hili swali na kusema kwamba Zuchu anajielewa bwana, pia Zuchu ni mtu mzima, anafanya kazi, anaamini katika kazi yake, kwa hiyo ni ngumu sana Zuchu kuchanganywa na mtu yeyote katika zima la mahusiano. Wameamua kutengeneza haya ili waweze kujipatia tu maarufu, lakini ukweli ni kwamba Zuchu katika swala zima la mahusiano hivi sasa ni ngumu sana kuchanganya na mtu yeyote, licha kuwa kumekuwa kuna maneno ambayo anazungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Zuchu amekuwa king'ang'anizi kwa Diamond. Kumbuka kwamba wale ni watu ambao wanafanya kazi, kwa hiyo kila wanachokifanya watu wasikiamini kwa mara moja, inatakiwa wapeleleze na kuchunguza, alafu ndo waanze kuamini na kuanza kujaji. Lakini ukweli ni kwamba Zuchu ni ngumu sana kuchanganya kimahusiano hivi sasa, na muamini na vile vile anajitambua na anajali kile ambacho anakifanya bwana. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, juu haya ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu amekuwa king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa amekuwa akipigwa matukio, lakini imekuwa kama vile bado anaendelea kumpenda bwana mkubwa Diamond, na watu kusema kwamba Zuchu anachanganywa katika zima la mahusiano, kwa maana kwamba hakuna mwanaume yoyote ambaye mwanadada Zuchu anampenda zaidi ya bwana mkubwa Diamond, na ndio maana yuko tayari kwa Diamond Platnumz kufanywa lolote lile ambalo Diamond alifanya kwa upande wake amekuwa akilizika na kulikubali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa kijamii baada ya hawa bana siku ya jana kutangaza rasmi ya kwamba wamerudiana na kuweka wazi kusema kwamba sidhani kama wataweza kugombana tena. Na kumbuka kwamba kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada hapa namzungumzia Esma Platnumz, dada wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, alicomment kwenye picha ya Diamond Platnumz na Zuchu na kusema kwamba mapenzi bwana, endapo kama mmegombana alafu mnakuja kupatana, basi ule usiku wa kupatana unakuwa ni usiku mzuri sana, kwa maana kwamba mnatengeneza mazingira ya kusameheana yote ambayo mmefanyiana. Sasa baada ya comment hiyo bana, mashabiki pia wakaibuka kusema kwamba familia ya Diamond nao pia ikiwemo dada yake na Diamond wamekuwa wanafiki, kwa maana kwamba wamekuwa wakitengeneza mazingira kama vile wanamtaka mwanadada Zuchu awe kwa bwana mkubwa Diamond, lakini vile vile wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kuzungumza chini chini kwa kijamii kuonekana kwamba Zuchu aendana na Diamond. Kwa hiyo wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumfanya mwanadada Zuchu aishi na Diamond Platnumz kinafiki, kwa maana kwamba wao kwa upande wao wamekuwa ni watu ambao kama vile hawataki kuona Diamond yupo karibu na mwanadada Zuchu kimahusiano. Lakini kumbuka kwamba Zuchu alishia kuzungumza kusema kwamba mamake Diamond na dadake Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, wamekuwa kama vile masnitch hivi, kwa maana kwamba wanafiki wanakuwa wakimforce mwanadada Zuchu arudi kwa Diamond, lakini baadaye wamekuwa ni watu ambao wakizungumza chini chini ya kwamba Diamond aendane na Zuchu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Zuchu amekuwa akiforce tu kuwa na mahusiano na Diamond, lakini kwa upande wa familia ya Diamond na baadhi ya mashabiki wa Diamond wamekuwa wakipinga sana Zuchu kuwa katika mahusiano kwa mkubwa Diamond. Ni swala ambalo linaendelea kumake headline na kutrend kinoma noma baada ya mwanadada Zuchu kuonekana kwamba ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond. Lakini kubwa zaidi nimesogezea hapo mpenzi wa Dongo Media kwamba mama mzazi wa Zuchu Bibi Juma Kopa nguli ya muziki miondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar amewajibu mashabiki kupitia huyu mtangazaji ambaye amemuuliza hili swala kwamba Zuchu amekuwa akiwa anamng'ang'ania Diamond kwa maana kwamba amekuwa akichanganywa kimapenzi, lakini mama mzazi wa Zuchu Bibi Juma Kopa amemjibu huyu mwandishi wa habari na kusema kwamba Zuchu ni ngumu sana kuchanganywa kimapenzi, kwa maana kwamba Zuchu hivi sasa ni mtu mzima na tayari anajielewa, kwa maana kwamba yale ambayo anayafanya hata mamake anamwamini. Kwa hiyo ni ngumu sana kuyumbishwa kimahusiano, na msiamini haya yote ambayo yanaendelea kwa kijamii, kwa maana kwamba wale ni watu ambao wako wanafanya kazi na kazi yao inahitaji ili waweze kutengeneza rumors na kiki ili waweze kujipatia mashabiki. Kwa hiyo kile ambacho kinafanywa natakiwa mkichunguze kwa makini zaidi kabla ya kuzungumza lolote ile kwa mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba mtakuja kuumbuka kuonekana kwamba wale hawa wamegombana, lakini baadaye wanakuja kupatana bwana, huenda kwa labda ni kiki ambayo wanaifanya. Ni kitu ambacho kina trend baada ya kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Juma Kopa nguli ya muziki ametoka taarabu kwa visiwani Zanzibar. Nasema kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu cha kuzungumza kusema kwamba Zuchu hawezi kupumbazwa kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Zuchu anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye anamtaka, na msiwe watu wa kuamini kila ambacho kinazungumzwa kwa kijamii juu ya Diamond Platnumz na Zuchu. Naamini kwamba wale hawa wamekuwa wakitengeneza trending juu ya hii kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Juma Kopa. Drop ya comment hapo chini ndio next video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kazi kwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana pata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia, tunakushukuru kwa time yako. This is the voice of biologist Andrew ambaye anakupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update. Ciao.